Takieni amani mji ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kautakieni amani mji ule. Wana wa Mungu, kitu ambacho ninakizungumza na nitaendelea kukizungumza na nitaendelea kukisema, na ninaomba iwe maisha yako. Amani ni kitu muhimu kuliko kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani, amani ni muhimu. Amani katika nchi ni kitu muhimu. Amani katika taifa ni kitu muhimu. Wewe ndiye wa kutakia amani. Amen. Akawepo mwanatumaini njema mmoja akaitakia amani Tanzania. Akawepo mwingine akaitakia amani Tanzania. Tanzania itakuwa na amani. Vita vinatoka wapi? Au vyanzo vya machafuko ni nini? Kwa sababu ukiangalia mataifa mengi sasa hivi, kama juzi wanaangalia Madagascar, kuna kitu kimefanyika. Na tukikumbuka tena Madagascar ni ile nchi ambayo wakati wa corona waliuza nini? Walitengeneza dawa wakaziuza kwa manufaa makubwa kabisa. Ukiangalia sijui mataifa gani amani hamna. Juzi ni siku tatu zilizopita nilikuwa ninaanza kushughulikia tiketi niende Pakistan, lakini leo ninawasiliana na yule mchungaji ananiambia hebu tu mazingira yako vizuri sana. Hapo kwenye saa 4 hii nilikuwa nawasiliana na yule mchungaji, alikuwa niende tarehe 10 mwezi wa 12 kwenye Injili Pakistan, lakini ananiambia tena kwamba mazingira yako vizuri, hakuna amani. Nchi kama Eritrea, Somalia, sijui Sudan na nyingi na nyingi hazina amani. Tanzania inatajwa na mataifa mengine tofauti na sisi wa Tanzania tunavyojua. Wajua kwamba ni amani, ni amani. Na ndio maana ninahimiza kwamba tuitakie amani na tuiombee amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yatakapotokea machafuko yoyote, mwana wa Mungu, usifikiri kwamba tutaabudu kama tunavyoabudu. Usifikiri kwamba tutaenda milimani tuombe kama tunavyoomba. Usifikiri kwamba hapana. Kwa sababu inapoondoka amani, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Ninasema hivyo kwa sababu ninajua. Na sisi kama kanisa tutasimama kuomba Mungu amani alete amani. Mungu amani ailinde amani. Mungu amani aitunze Tanzania kama anavyojua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi siungani na mtu yeyote ambaye anasema kwamba bora kichafuke, bora sijui nini kitokee. Siungani na yule mtu. Mimi ninasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma niwahubiri wanyenyekevu habari njema, na ninaihubiri habari hiyo kwenye taifa la Tanzania kwamba Mungu ailinde Tanzania. Amen. Mungu ailinde Tanzania.